Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameck Musomba, Mheshimiwa Paroko Padri Oscar Rutechura, Paroko msaidizi Padri Joachim, katekista tuliyekuwa naye kwenye ibada ya leo, wasimamizi na watumikizi wa leo. Tunaona tuna sista pia, Mheshimiwa sista, waandishi wa habari tuliokuwa nao leo, waamini na wanakwaya na viongozi wote wa halmashauri ya walei parokia. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, nimesimama mbele yako kwa niaba ya kamati tendaji ya parokia. Nimesimama hapa kwa kuwa ni tukio la furaha, basi na mimi nitajikita kwenye kushukuru pamoja na kupongeza. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyetuwezesha kusimama mahali hapa na kuwajalia watoto wetu 33 waliopata nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunamshukuru sana Mungu, na mimi narudia nasema tumpigie Mungu makofi sana. Lakini pili ni kushukuru Baba Askofu kwa kutenga muda wako na kuja parokiani kwetu kwa mara ya kwanza kuja kutoa sakramenti ya kipaimara. Tunakiri kabisa na tunajua mtoto wa kwanza anasumbua kulea, lakini tuna hakika atakapozaliwa mtoto wa pili, na tunaomba na tunajua utakuwepo, utalishuhudia hili. Mtoto wa pili atakuwa, tutamlea, atakuwa na atakuwa mzuri kuliko ulivyoona leo. Kwa hiyo tunashukuru pia baba. Mpigeni makofi baba. Pia nimshukuru baba paroko pamoja na msaidizi na katekista. Haikuwa kazi nyepesi kama ulivyosema baba, kutoka Kigango moja kwa moja na kuwa parokia, haikuwa kazi nyepesi. Kwa hiyo kuwashepu watoto, kupambana nao, sisi tunaona kuna mahali tumefikia. Kwa hiyo nisiwe mchoyo wa shukrani, pia ni washukuru paroko wetu Padri Oscar pamoja na msaidizi wake Baba Joakimu, katekista, wazazi pamoja na walezi kwa juhudi tulizozifanya tukaweza kufikia hapa tulipofikia. Tunashukuru sana, tuwapigie makofi pia. Lakini pia nishukuru wote waliofanya maandalizi ili kufanikisha shughuli nzima au tukio hili muhimu katika parokia yetu. Niwashukuru wote wakitanguliwa na kamati ya liturujia. Nao nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi pia. Leo jamani tuko live. Nisipovishukuru hivi vyombo vya habari, inawezekana siku nyingine vikasema, he jamani, mbona wote walipewa shukrani lakini sisi mbona tulisahaulika? Hapana. Ninaomba pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa vyombo vyote vya habari tulivyokuwa navyo. Nimeandikiwa majina hapa, nitakapokitaja chombo cha habari basi kitasimama, tutawapigia makofi zeni wataketi. Tuna chombo cha habari cha kwanza ni Radio Maria. Tunaomba tusimame. Asanteni. Chombo cha pili cha leo cha habari tulichonacho ni Jugo Media. Tunaomba msimame pia. Chombo cha tatu cha habari tulichonacho leo ni MuPhilip Media. Tunaomba tusimame pia. Chombo kingine ni Marian Online TV Bagamoyo. Tusimame. Na chombo tulichonacho cha mwisho kwa mjibu wa walioniandikia ni Braille Online TV. Tunaomba tusimame.
Tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana parokiani kwetu, parokia ya Mtakatifu Alberto Mkuu Kinondo. Lakini nilisema salamu zangu zitajikita kwenye kushukuru pamoja na kupongeza. Ninaomba nihamie kwenye nafasi ya kupongeza. Baba, tunajua umeingia parokiani kwetu siku ya leo ukitokea jimbo jipya, jimbo la Bagamoyo, ukiwa ndani ya parokia mpya ya Mtakatifu Alberto Mkuu Kinondo. Tusiwe watoe wa fadhila, basi na sisi tunakupongeza kwa kuteuliwa kwako kuwa paroko na askofu wa kwanza wa jimbo kuu la Bagamoyo. Hongera sana baba. Lakini pia nitoe pongezi kwa watoto wetu waliopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na baba ametuambia kwamba kwa kuwa wamepokea wao nguvu ya Roho Mtakatifu, nilikuwa nasikiliza kwenye homilia yake, akasema basi na parokia nayo imepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa maana hiyo baba, tunajua kabisa upako ulioacha hapa sio wa kawaida, na tuna hakika mambo yatakwenda, na tunaahidi utakaporudi hapa kweli kuna neno utasema kweli wanangu, kumbe zile baraka nilizoachia zilifanya kazi. Basi tunawapongeza pamoja na wazazi na walezi na wasimamizi wote tuliowasimamia watoto wetu. Ninawashukuru sana. Sina la ziada, naendelea kuwashukuru waamini wote wa parokia Mtakatifu Alberto Kinondo. Tuendelee kujitoa kwa ajili ya kujenga na kuendeleza parokia yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi kwa mama. Safi. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025. Mahujaji katika matumaini. Jubilei 2025 ana Kinondo. Mahujaji katika matumaini. Mwashamu Baba Askofu wetu Stefano Musomba, basi baada ya kusikia maneno kutoka kwa makamu mwenyekiti kamati tendaji, ningependa nami nitoe shukrani zangu kwa wote, lakini basi bila kumsahau katekista ambaye amekuwa kwa karibu naye watoto hawa, amekuwa karibu nao zaidi, na mimi kama paroko wa kanisa hili Katoliki la Mitume Moja Takatifu nimekuwa nikihakikisha kuona kwamba kuna kumbukumbu ya baadhi ya vitu. Niliwaambia sio kukariri na kuwa kama kasuku, lakini tunahitaji maarifa ya jumla ya vitu ambavyo mmeviuliza. Namshukuru paroko msaidizi kwa kuwatia moyo na kuona bado tuna kazi nyingine ya kufanya huko mbele. Na sasa wapendwa wa Mungu, shukrani mwenyekiti, makamu mwenyekiti ameshazitoa nyingi kwa wote wanaohusika. Nami nazidi kusema natambua uwepo wenu ninyi nyote mlioko mahali hapa, wageni wetu ambao wamekuja kwa mara ya kwanza katika parokia hii ya Mtakatifu Alberto Mkuu, karibuni sana, mjisikie nyumbani. Ni parokia ambayo sasa ina mwaka mmoja, ndio imetimiza juzi tu mwaka mmoja tangia imeteuliwa, lakini mapadi walianza kuwa hapa miezi minne baadaye, mwezi wa 11 ndio itakuwa mwaka mmoja mapadi kuwa mahali hapa, kuanza misa za asubuhi na kuendelea kufanya mambo mengine, sakramenti mbalimbali. Ilikuwa ni mwezi wa 11. Kwa hiyo bado tunajitafuta na tutajipata kwa wakati. Tuko kwenye mchakato wa kuweza kuanza kujenga kanisa, nyumba ya mapadi. Kwa hiyo baba askofu wetu alichoposema tuamke tuwe na vibe, wanasema vijana vibe liwepo, basi kweli tunahitaji hilo. Basi baba askofu wetu, zoezi litakalofuata saa hizi litakuwa ni zoezi ambalo ningetamani, kwa sababu baada ya hapo ningeomba watoto wale tutapiga picha nao. Baada ya kupiga picha afu na Viongozi waliopo wa kamati tendaji na wa viongozi wa jumuiya wote walioko hapa watakuja, watapiga nao picha. Ni hao tu. Baada ya hapo tarudi na tutakuwa na zoezi la kukushika mkono. Basi wakati baba askofu anakuja, vijana wale mliopata sakramenti ya kipaimara mtakuja hapa chini, mlipo hapa chini pamoja na baba askofu, mje mjipange vizuri kama mlivyokaa wa mbele na nini nyuma. Alafu baadaye nitaomba viongozi wote wa jumuiya pamoja na kamati tendaji.